Huyo ni mtu kiongozi ambayo yupo kwenye tawi hili anaongea hivyo. Ina maana leo ni siku kama ya wanasimba, ni sikukuu, ufunguzi wa hamasa, kwa sababu na tunaona taswira ya kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na hii ndio mechi ya kweli.
Na hii ndio mechi
Tunaanza ya kweli mechi ukiwa unaanza kwenye hatua ya makundi, lazima wanasimba mjitokeze na mfanye makubwa kwa hali yoyote, ili mradi muweze mkapate matokeo na pointi tatu. Na pointi tatu unapataje? Lazima sisi mashabiki tukaisapoti kwa nguvu klabu yetu
kwa ukubwa zaidi.
kwa ukubwa zaidi, kwa sababu hata hicho kiingilio unachokiona ndo tutasema kwamba wachezaji watavaa, wachezaji watakula, kwa sababu kama tunakwenda tunachangia klabu yetu, pesa ikipata, viongozi wana uwezo wa kuwapa bonansi wachezaji kupitia hela yetu ya kiingilio. Inaweza isije hii kwa sababu tajiri Mo huwaga anatoa, inaweza isiwe hii, lakini hii sasa ikashawishi mechi ijayo wakapata bonansi ambayo wanajua wakitoa ile ile itarudi itawekwa hapa.
Mambo akaenda vizuri.
Kwa hiyo na mchezaji ukimpa bonansi pale uwanjani atakupa kitu unachotaka. Kwanza mchezaji kumpa mshabiki kitu kwanza, ye mwenyewe anataka sifa, aonekane anajua, wanasimba watafurahi. Lakini cha pili ni mujibu wa kazi yake. Cha tatu furaha, kutaka kuwapa wanasimba furaha na yeye aonekane na vilabu vingine vyote kwamba anaweza riziki ikapitiliza, akaenda kwingine akafanya makubwa, akawa na uwezo mzuri.
Kwa Mkapa hatoki mtu na mmebakia wenyewe nyumbani. Petro watatokea wapi na hizi hamasa ambazo unaziona wewe?
Petro de Luanda hajawahi kufika kucheza na Simba hapa kwa Mkapa, na sisi tunatakaga sana wale ambao hawajawahi kufika wafike, ili mradi tuweze kuwafanya kitu kibaya. Kaburi lao alipo, ukienda kwenye klabu ya Simba pale utaona makaburi ya kila mtu, kaburi la Al Ahly, kaburi la nani, wale waliokufa kufa pale wote makaburi yao yapo.
Yapo pale.
Sasa
Niliona sikujua ndo ina maana hiyo. Niliona sikujua kama ndo ina maana hiyo.
ndo hiyo, wale waliokufa wote ukienda walikuja hapa kwa Mkapa wakacheza na Simba na wakaumia. Kwa hiyo unakwenda utayaona. Kwa hiyo tunatamani nalo tulione liongezeke pale, Petro na wengine wote. Kwa hiyo ina maana tunakwenda na kila mwana Simba kiu yake ni kuona kwamba tunakwenda kuongoza kundi na si kingine. Kwa hiyo ili tuongoze kundi lazima hizi mechi za mwanzo kwanza tuokote tatu tatu. Pamoja tunasema kwa Mkapa 9 lazima. Na huo ndo msingi wa Simba.
Kwa Mkapa
9 lazima ili twende kucheza robo fainali. Huko wenzetu wanatuita mwaka robo. Ni lazima pale tuzichukue zile pointi 9. Kila anayokuja tukamate kwanza 9, alafu ndio tuitwe ile yetu mwaka robo.
Makarobo
Huko kwingine tukienda kwao tutajua huko, lakini hapa nyumbani ni lazima tuzikamate 9 kwanza, uwe msingi wa kucheza robo fainali. Kwa hiyo robo fainali kwa wanasimba hiyo ni lazima, kifo na mwanadamu lazima kitafika. Kwa hiyo sie tuna kwa sababu robo fainali kwetu sie ni kama sitting room tu, muda wote tunaingia, tukitoka chumbani tuko sitting room.
kama mnavyotaka.
Huko kwingine ndo tunakuwa na shaka. Kwa hiyo malengo yetu sie kwingine, lakini hii robo fainali sio ya kuzungumzia.
Mzaramo, ligi ya mabingwa inaenda kuchagizwa na jezi mpya, ambapo taarifa ipo Simba kesho mnashusha uzi mpya. Lakini tuje kwa wapinzani wenu Young Africans, leo wameshusha tayari uzi. Umeuona uzi Mzaramo?
Labda ningewashauri tu wamrudishe yule mdhamini wao mwingine. Nimeuona hujanivutia.
Unamzungumzia Sheria Ngowi.
Ya sijui huyo, lakini kwa kipindi hiki misimu miwili hali mbaya kweli, kwa mtani wangu hali mbaya.
Jezi hazizungumziki.
Sio hazizungumziki. Kuzungumzika unaweza kuzungumza, sidhani kama zitauzika.
Hebu tuzizungumze sasa. Huzani?
Kama zitauzika, kwa sababu jezi mpya ikitoka, mimi nina hakika unavyoona humu mitaani ukipita kila mtu kavaa. Wallahi wabillahi, mimi sijamuona hata mtu mmoja leo nimuone kavaa. Au hazijaanza kuuzwa.
Zimeshaanza kuuzwa.
Sijaona hata moja mtu kavaa uwanjani, naona kwenye simu tu. Sijamuona mtu ile kuvaa. Kwa hiyo ina maana sasa wamesusa sia jezi zao. Sijaona kwa sababu situko huku mtaani. Hapa hamna wanayanga.
Wapo.
Kwa sababu ukiona jezi imetoka mtu si unaenda kununua unavaa. Hamna watu. Sijamuona hata mmoja mtu aliovaa jezi ya kimataifa. Wewe umemuona?
Bado sijamuona.
Kaka umemuona? Sijakutana naye. Haya, unaona? Kwa hiyo hivi ikiwa hivi unaona ni hasara.
Hebu tuichambue, mnaipa majina mengi hiyo jezi, mara tikiti, Mara nini?
Ni hasara.
Hebu tuizungumze vizuri Mzaramo.
Tusiwakatishe tamaa sana, watakuwa watu hawanunui. Unajua sie nao tunawasapoti mashabiki zao wanunue. Hata ile kuwasema hawaendi uwanjani wamezoea bure, tunafanya waende ili mpira wetu ukue, wapate hasira waende.
Ili waende wapate hasira.
Kwa hiyo hii hawanunui, wakanunue jezi zao ili tuzisifie, tuseme nzuri. Kitu kizuri lazima kitanunuliwa. Kitu kikiwa kibaya hakinunuliwi. Napata sasa hiyo taswira ya kwa nini simuoni mtu amevaa. Toka nimetoka huko hadi huko, kama hujui leo ina maana siwaoni, ina maana kinaweza kuwa wao wanachokihisi kama mimi. Kwa hiyo kama sio kibaya tu waone wana Yanga wananunua jezi yao wavae.
Kama sio kibaya.
Sijaona hata watu wale maarufu kuposti nimevaa jezi uzi safi, sijaona. We umeona?
Na sijaona.
Au inaweza tukawa sisi na mie na nyie hatujui.
Au tuna haraka.
Jezi labda hajauzwa, wametambulisha tu haijauzwa. Kwa sababu mimi kwa klabu kubwa kama ile inajiita klabu kubwa, na sisi tunajua anakwenda kwenye ukubwa.
Ikitambulishwa hapo hapo inauzwa Mzaramo.
Iwe sasa hivi hayupo mtu kavaa kweli. Labda zinaweza kuwa wametambulisha kuuzwa, zitauzwa kesho. Kwa sababu hii si hali ya kawaida, huu msiba mzito.
Msiba.
Huu utakuwa msiba mzito kama zimeuzwa leo. Tarehe ngapi leo?
Leo tarehe 17, 18.
Tarehe 19 leo. Kama leo tarehe 19 zimeuzwa, alafu hatuzioni mtaani hata mtu mmoja tu ni muone kavaa,
Narudisha siku nyuma. Msiba.
msiba. Au kumuona tu mtu kavaa kaposti yeye nishanunua jezi yangu kavaa, huu ni msiba.
Mtoko.
Huu wa kuwahurumia huu. Maana hata Alhaji Zuberi Mputa sijamuona akivaa. Au ye Simba yuko 50-50, yuko 50, sijui.
Hajasoma sijui, yuko 50-50. Anasubiri na za kwenu zitoke aunganishe.
Lakini kitu kikiwa kizuri si anavaa bwana.
Kikaa kizuri unavaa.
Kwa hiyo wacha tusikilizie, tusimalize maneno.
Lakini tukiangalia misimu ya nyuma walikuwa wanawakimbiza sana kwenye jezi wakiwa na Sheria Ngowi. Sasa hivi mmepata Diadora, mambo yamekuwa mengine.
Hawajawahi kutukimbiza, haijawahi kutokea hicho unachosema.
Haijawahi Mzaramo.
Tunawakimbiza kwenye mauzo ya jezi. Simba hana ngoma za kukanga kwenye mauzo ya jezi.
Ubora wa jezi
Kitu kizuri si ndio tumesema kinanunuliwa, kibaya hakinunuliwi.
kinanunuliwa.
Si tumekaa tumesema hamna hata moja. Ina maana kwenye mauzo ya jezi tunawakimbiza mbio mbio, mbingu na ardhi sie na wao. Unaona? Mmemaliza?
Tumalizie.
Mbona mna nani? Mmemaliza?
Kesho ndo jezi zenu zinaenda kutoka. Unadhani tunaenda kukutana na jezi za aina gani?
Sijajua nsimalize, anaweza na yeye akatoa boko.
Na yeye anaweza akatoa boko.
Inawezekana. Kwa hiyo atoe kwanza tuzione.
Lakini umeona alizotoa za msimu huu zilivyokuwa na ubora mkubwa Mzaramo.
Nzuri, si ndio maana unaona zimeuzika sana. Zimeuzika sana, watu tumevaa sana. Kama mimi unaoniona nina jezi tatu tatu. Nyekundu tatu, nyeupe tatu, blue tatu. Utaniuliza navaa vipi? Blue moja washanichukulia, nyekundu moja washanichukulia.
Washapita nayo.
Yani kunichukulia sio kwamba nini, wanaokuja tu ndugu nyumbani hivi na hivi wameiona imeanikwa, huyo atapata tu.
Unakuja kusalimia.
Wanajua mimi napata bure, kumbe nanunua.
Kama unanunua.
Kwa hiyo wanachukua na basi unawaachia waendelee.
Mzaramo, tumalize na hili. Zile jezi tatu za mwananchi. Wewe sasa umeambiwa nikuletee jezi moja, unaondoka na ipi? Kuna nyeusi, kuna ya kijani.
Wao wenyewe hawazitaki. Sasa mimi nitazitakaje? Wao wenyewe hawazitaki.
Kwa utaki hata nikisema nikuletee zawadi.
Wao wenyewe. Sasa mimi nitavaaje ngogwe, nyanya chungu, majani ya maboga kweli? Si nimekwambia yule mtu kapiga simu, akiona mtu kapika nyanya chungu leo na majani ya maboga bamia akubali.
Kesi mpya.
Leo sikukuu ya tawi lake. Kwa hiyo mimi siwezi kuvaa zile rangi.
Asante Mzaramo.
Haya, asante.